Tunaimba pasipo mwenye kazi aliyetupa kipawa cha kuimba. Tunahubiri pasipo mwenye kazi aliyetupa karama ya kuhubiri. Kwa hiyo anapoingia kwetu anaachilia nguvu ya kuhubiri kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Unajua operation ya mitume ilikuwa sio ya kawaida. Hawakwenda kulihubiri neno kama neno, lakini walilihubiri neno na masilisho yakaonekana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yako mashetani yanayoshindana na kanisa. Ziko nguvu za giza zinashindana kanisa. Bara la Afrika ambalo watu walisimama sana kuitumikia mizimu ya Kiafrika kabla injili ijaingia ndani ya bara la Afrika, imekuwa bado ile roho inayofuatilia hata walokole na watakatifu wa Mungu ambao wameingia kwenye kanisa la Mungu. Hata huwezi kaishinda ile mizimu pasipo Roho Mtakatifu, maana watu wanatafunwa na kutembezwa kwenye mikataba ya kale kwa sababu ndani yao hawajapokea nguvu. Ile nguvu inapopenya inakata kila mikataba ambayo walifungamanishwa mababu pale kale. Nisikilize, haya mambo yapo na yanaendelea, lakini pokea nguvu ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Roho Mtakatifu anamfanya mwamini kuwa moto. Anamfanya mwamini kuwa moto. Maana anaelezea nguvu, alafu anaelezea moto. Ile siku ya Pentekoste walipokuwa wamekaa pamoja, upepo ukaingia kwanza mahali walipokutanika, alafu wote wakiwa wametulia, kila mmoja anatazama, anaendelea kuomba. Wanashangaa, wanaziona ndimi za moto kwenye kichwa cha kila mmoja zikiwa pale. Ile ni ishara.